Rungu. Amen. Tukifika kwenye mkutano hapo, kikiwepo kipepo fyeka, kikiwepo kimaimuna fyeka, akiwepo shetani fyekelea mbali, ili mambo yakae sawa. Tukianza kucheka na shetani hapa, atamaliza makanisa. Amen. Kwa hiyo watumishi, mkitupa nafasi ya kuhubiri, tutaisukuma injili, tutaisukuma injili, tutaisukuma. Mkuu wa mkoa ametupa virungu, tutavitumia. Amen. Sasa kama wewe utaanza kumuonea huruma shetani wakati tunamfyeka, na wewe mwenyewe tutakufyekelea huko huko. Kwa sababu unaanzaje kumtetea shetani? Na kilichofanya hawa wazungu wachukie, nilikuwa nakemea ile injili tuliohubiri, waliomba na mdogo wangu tulikuwa tunahubiri pale, waliomba wakasema tunataka mahubiri kama haya. Tulihubiri mambo manne ambayo yanalitafuna kanisa kwa sasa. Manne. Na haya mambo hayahubiriwi, watu wanaogopa kuyahubiri. Ili uyahubiri uwe umejitoa ufahamu kama mimi. Mimi nimeamua, nimeshapoteza ufahamu, nitakuja kuukuta Yesu akirudi, lakini kwa sasa lazima kieleweke, kwa sababu kuhubiri haya mambo manne uwe umekubali ya kwamba niko tayari kwa lolote. Na ndio maana kila mahali nikienda kuhubiri injili kama hii nakuwa na nauli iliyokamilika. Siku hizi hata nawaambiaga nitumieni mapema ili nishike nife na cha kwangu, ili nikihubiri mkiniacha kwenye mataa nibebe begi niende. Maana wakati mwingine nahubiri na mambo ambayo hata wakubwa wa hiyo kanisa wanaweza kuchukia. Sasa wakakuacha kwenye mataa. Kwa hiyo najipanga, wasiponitumia najipanga na kuwa nayo mfukoni. Haleluya! Siwezi kukwama popote. Kwani nikimpigia hata mkuu wa mkoa si hata nisafirisha tu. Ataniambia wacha tu nikusafirishe ila usirudi tena. Kwa hiyo nilihubiri injili ambayo watu wengi hawaitaki. Niwaambia yako mambo manne yanayotafuna kanisa kwa sasa. Na uzuri, kichwa cha mkutano kinasema lazima tufufue. Ukiona kitu kinasema kifufuliwe, maana yake kilikuwepo. Huwezi kufufua ambacho hakikuwepo, wangesema tengeneza.